Mimi nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya, kuna watu hata wanaongea kwa sababu wamepatwa na tumbo joto, ati sijui kuna kura itaibiwa. Hakuna kura itaibiwa katika nchi ya Kenya, kwa sababu sisi wenyewe, Rais Ruto na sisi zote, wakiwemo hao viongozi wenu, wako ofisini kwa sababu tumekuwa na tume huru ya uchaguzi na tumekuwa na demokrasia ambayo inazingatia matakwa na uamuzi wa viongozi wa wananchi. It is the people of Kenya who decide who their leaders are. The Independent Electoral and Boundaries Commission is an independent commission to ensure that the will of the people prevails. President Ruto and those of us in leadership could not have been in office if we did not have a democratic country, if we did not believe in the rule of law. Kwa sababu siku ile tulikuwa tunapigania hii serikali, serikali iliyokuweko haikuwa inatutaka, lakini kwa sababu nchi yetu ni nchi ya sheria na ile IEBC inafuatilia uamuzi wa wananchi, ndio haki ikatendeka. Kwa hivyo hata mwaka ujao uchaguzi wa nchi ya Kenya utakuwa wa huru, wa haki, wa ukweli, na hakuna mtu yeyote ako na mamlaka kuingilia uchaguzi wa Kenya. This country has come very far. Nobody has the ability, whoever they are, to interfere with the election outcome of the Republic of Kenya. And nobody can overturn the will of the people of Kenya. Niseme nisiseme? Kuna watu siku hizi nasikia wanatupatia mihadhara mirefu, wako na lecture inatoka hapa mpaka Cape Town, wako na lecture inatoka hapa mpaka New Delhi, ati vile sijui nini imetendeka, nini haijatendeka. Na hao viongozi sio wageni, sio malaika, hawajashuka kutoka mbinguni. Hawa ni watu wamekuwa katika viti vikubwa vikubwa serikalini. Siku ile walikuwa na viti vikubwa vikubwa kama ile kiti Fireman ako naye saa hii. Hawakufika hapa Mwandimu, hawakuleta stima, hawakutuletea maji, hawakutusaidia kupata barabara ama chochote kile. Hata kutembea hapa hawakutembea. Saa ile wametoka kwa serikali, ndio sasa wamemea pembe, wako na kimbelembele mingi na wanatuongelesha. Na sisi tunataka tuwaambia hivi, mwaka ujao ni mwaka wa mtihani, na viongozi watawekwa kwa mtihani, kila kiongozi kutoka MCA mpaka rais. Na ile itatetea kiongozi, sio kuongea mingi, sio kimbelembele, sio kifua. Kazi ambayo umefanyia wananchi ndio itakuokoa, ndio itakutetea. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais Ruto atatetewa na soko ya Diani. Rais Ruto atatetewa na hii umeme ameleta hapa. Rais Ruto atatetewa na miradi ya barabara, miradi ya umeme, miradi ya uchumi samawati. Shimoni Port itamtetea siku ile atakuja hapa siku ya mtihani. Niseme nisiseme? Mimi Fireman pia nitaulizwa maswali. Ni lini ulisaidia kufuatilia miradi gani ya Msambweni, ya Kwale ikapatikana? Ndio sasa muendelee na Rais William Ruto. Kwa hivyo wale wanatupigia kelele watulize boli, wakati bado haujafika. Na next year hakuna mambo mengi, hakuna story mingi, ni mtu na kazi yake, kiongozi na kazi yake. Ukifanya kazi unaendelea, kama hakuna kazi unapotea. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni nini inasaidia nyinyi kuamua nani kiongozi? Si ni kazi ya kiongozi? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni fitina? Si ni kazi jameni?